Patricia! Patricia, mwacha!
Sasa unaenda wapi?
Naenda jirani tu hapa.
Ndio maana hata umekula bila hata kunishukuru.
Jamani, sasa sijamaliza kula. Usubiri nimalize kula afu ndo nitakusifia. Yeah.
Babe.
Yes.
Nikuuliza kitu.
Yeah, for sure.
Hivi ikitokea mimi na wewe tumeachana, utafanya nini?
Kwani unatamani mimi na wewe tuachane?
Not. Nimeuliza tu.
Okay. Ngoja nikujibu. Iko hivi. Ikitokea leo nimeachana na wewe, baada ya muda mchache utarudiana na ex wangu ambaye ana sifa zifuatazo. Cha kwanza ni mpole, mcheshi, mkarimu, tena na upendo wa dhati, msikivu, mwenye heshima zake. Patricia, babe. Karibu ndani. Oh, Shem, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Za hapa nyumbani?
Nzuri. Asubiri nikufuatie kinywaji.
Hapana shemeji. Mimi nimekuja ghafla. Maana baada ya leo kutoka kazini nilichokuta kuhusu Patricia sijakielewa kabisa.
Kuhusu nini?
Patricia analalamika kuwa mpo kwenye mahusiano na hapa karibuni mnakaribia kufunga ndoa. Ila wewe ndo kwanza unawaza maex wako. Hivi hilo jambo ni kweli shemeji?
Hapana Shem.
Hamna kitu kama hicho.
Sasa hapo shida ni nini?
Mi najua kwa nini Patricia amekasirika. Na tulikuwa kwenye maongezi ya kawaida, akaniuliza swali kwamba ikitokea mimi na yeye tumeachana, ni kitu gani nitakachokifanya kwanza. Mi nikamjibu kwamba cha kwanza nitarudiana na ex wangu ambaye atakuwa ni yeye, kwa sababu muda tutakuwa tumeachana, na hata sifa zote ambazo nilimpatia ni za kwake yeye, lakini yeye hakuelewa nini ninachomaanisha. Alikasirika na kaondoka, na mimi nilikuwa namjibu kwa utani tu.
Ni hilo tu shemeji?
Ndiyo shem.
Aya, sawa.
Basi karibu hata kinywaji.
Asante, maana yani amenishtua sana, ikabidi tu nije hapa kwako.
Ndio hiyo.
Okay, pamoja na yote ambayo tumekwisha kuzungumza, huu sasa ni muda wa kuweka kila kitu sawa. Na ni muda wa kutatua tofauti zetu. Msisahau kwamba mnakaribia kufunga ndoa. Haya mambo ya kukaa mnakuwa mnatestiana, utadhani mko kwenye chuo cha sayansi. Hichi kitu kitawapoteza. Ninachowaombeni sasa, naombeni mnisikilize kwa makini. Siku zote upendo unajengwa na heshima, amani, furaha na uaminifu. Hivyo ndio vitu vya msingi. Sasa kama kuna mtu mpaka sasa hivi hajaridhika, bado kuna kitu ambacho kinamnyima amani, naombeni jamani, tuwe wazi, tuzungumze ukweli ili jambo liishe, amani itawale kati yenu. Okay, kama hakuna, nashukuru kwa hilo. Shemdiana, nakuomba faragha kidogo.
Sawa shemeji.
Sasa Diana, kwa mtazamo wangu, Patricia ana shida na anahitaji msaada wako. Jaribu kumjenga ili kesho awe mama bora. Na mimi nitazungumza na mdogo wangu ili kutengeneza mazingira yaliyo sahihi kwa ajili yake.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Basi sawa.
Karibu.
Asante.
Umependeza.
Asante na mzuri unachangia.
Mdogo wangu.
Unachangia. Shikamoo dada.
Marahaba, karibu.
Asante. Patricia yupo?
Yupo chumbani.
Yupo?
Eh.
Bye.
Jamani.
Umependeza.
Sikushindi wewe.
Kweli kabisa.
Leo umeamua.
Kawaida yangu.
Karibu.
Asante. Maana umenikurupua. Wai wai wai. Ehe. Niambie kuna nini?
Lydia. Nina tatizo kubwa sana kuhusu mpenzi wangu Dani. Unajua simwamini kabisa.
Kwa nini?
Moyo wangu tu umejikuta umegoma kumwamini tena. Ndio maana nimekuita hapa. Nataka umteke Dani kimapenzi. Nataka kujua ameshaziacha anasa za dunia au la.
Patricia, hebu acha kabisa hayo mambo. Acha kabisa hayo mawazo. Please nakuomba.
Kwani wewe huwezi kuniamini mimi? Shida iko wapi? Au unataka na mimi anikute kama aliyokukuta wewe kwa mpenzi wako Andrew? Tafadhali Lydia, naomba ulibebe hili jambo kama lako. Kumbuka wewe ni ndugu yangu wa faida.
Unadhani ni kazi nyepesi?
Naamini unaiweza.
Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu, utafanya.
Sawa. Wewe tena. Utafanya.
Kweli.
Thank you. Napenda.
Napenda pia. Yaani wewe ni mtoto wa mjini. Hakuna cha kunikumbusha.
Nitafanya.
Kweli.
Nitafanya unavyotaka wewe. Nitafanya.
Baby.
Sahi. Mbona umechelewa? Uniambia kwamba nikupeleka asubuhi, nikakwambia kwamba nikufuate, ukakataa. Ukasema kwamba hutochelewa.
Yeah. Nilikuwa namsubiri Lydia.
Au karibu Shem.
Asante.
Kwani tunaondoka wote?
Hapana. Nimemleta hapa kwa kuwa nitakaa kwa mama siku 3. Hivyo nimeona sio mbaya kwa wakati huu ambao sipo, akibaki kusaidia kuandaa chakula.
Oh, wow. Asante.
Lydia, be free.
Thank you.
Okay.
Karibu tena Shem.
Asante Shem.
Okay, tunaweza tukaondoka. Let's go.
Shem.
Yes, habari za mida?
Salama tu. Pole na uchovu wa safari.
Asante.
Ah, Shem.
Yes.
Chakula tayari nishaandaa, kipo mezani. Nilikuwa nakusubiri uje tule.
Oh, okay, thank you. Shem, what the heck you doing in my room dressing like that?
Na maongezi na wewe.
Okay. But ni vyema ungenisubiri sebuleni, ningependeza zaidi.
Ni kweli, ila naomba unisamehe. Nimeshindwa kuvumilia sebuleni kukusubiri.
Okay. Niambie, kuna shida gani?
Nahitaji msaada wako. Najua ni vigumu kunielewa, lakini mimi kama binadamu nahitaji kusaidiwa.
Okay. Hebu nyoka moja kwa moja kwenye pointi ili nijue nini shida.
Shem, nahitaji tiba yako. Najua ni vigumu kunielewa, na simaanishi nitaharibu chochote kile. Samahani Shem, nimezidiwa. Nahitaji penzi lako.
Wewe Lydia, wewe hebu acha ujinga basi. Wewe sio kuniambia maneno kama hayo. Nimepata wapi ujasiri kama huo?
Shem, I'm serious. Sio kwamba namaanisha kukupenda. Hapana.
Nimezidiwa.
Hebu achana na mimi we. Hebu toka. I said get out.
Oh, baby.
I miss you too. I miss you too.
Karibu.
Asante.
Babe, kwa hiyo umeamua kutufanyia surprise. I was expecting to come get you tomorrow.
My love. Sikuona sababu ya wewe kunijia. Maana muda mwingine unakuwa busy na kazi. Sikutaka kukusumbua.
Oh, okay, it's fine, ma'am.
Lydia, mbona umeficha simu yako? Kwani kuna shida? Au hutaki mimi nimjue shemeji yangu mpya?
Bado muda, subiri, mambo yote yatakuwa sawa.
Okay.
Ila nataka niende nyumbani.
Kwa nini? Kwani unamhofia shemeji yako?
Ya, kitu kama hicho.
Wala usijali Lydia. Kama tumempatia mtihani na akaufaulu, wala hilo sio jambo la kuhofia tena. Na unapaswa uishi kama hamna chochote kilichoendelea.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba uniruhusu niende nyumbani.
Sawa, maana umesisitiza sana.
Asante kwa ruhusa yako.
Karibu tena.
Bye.
We Lydia,
Abe dada.
Uko sawa kweli?
Eh, nipo sawa. Kwani kuna nini?
Usiniulize mimi, labda nikuulize wewe, maana naona kama uko sawa.
Hapana dada, mimi niko sawa kabisa.
Uko sawa?
Ndio.
Kweli?
Kweli kabisa.
Haya.
Okay. Mimi nipo ndani.
Haya.
We malaya, hiki nini? Nakuuliza hiki nini?
Nini sasa? Mbona sikuelewi?
Huelewi kitu gani? Huoni nilicho nacho? Kwa hiyo mmemaliza mambo yenu, mkaona haitoshi, nguo ya ndani ya Lydia ikatumika kujisafishia na mkaamua kuiacha ndani ili nishuhudie umaridadi wenu, si ndio?
Patricia.
Eti
Hani, hebu achana mambo kama hayo. Unataka kufanya siku yangu iwe ngumu.
Na itakuwa ngumu zaidi ya hapa. Upumbavu wenu mnaonifanyia, alafu mnajifanya Wasamaria. Tutaona mbivu na mbichi. Natia kinyia.
Umerukwa na akili ama?
Dada please. Naomba uache nimfundishe adabu huyu malaya.
Patricia, kwa nini unampiga Lydia? Kwa nini unampiga Lydia?
Acha nimfundishe adabu huyu malaya mbwa wa kike.
Kafanya nini?
Nipige. Nasema nipige. Endelea kunipiga.
Lydia, hebu tulia. Patricia, kuna nini katikati yenu hadi mpaka mnagombana?
Mwambie huyu malaya asinizoee.
Malaya mwenyewe. Tena usinizingue. Unajifanya ujui au ndo unajitoa ufahamu?
Unasemaje?
Fanya unachoona kwako ni sahihi.
Inatosha. Lydia, nenda chumbani. Nenda chumbani. Nimesema nenda chumbani. Patricia, kuna nini katikati yenu mpaka mpigane?
Lydia anadharau sana. Alafu naomba msitishe swala la mimi kuolewa. Sitaki kuolewa tena.
Patricia, umechanganyikiwa ama?
Sio kuchanganyikiwa tu dada. Nimevurugwa pia.
Nitakapokuwa na kuuliza maswali, naomba utoe majibu yaliyonyoka, la sivyo utaiona rangi yangu. Swali: je, umekuja kuharibu mahusiano ya Patricia?
Mama, mimi sijafanya chochote.
Muongo. Hiyo nini? Hii si ni nguo yako ya ndani nimeikuta chumbani kwangu?
Hii sio nguo yangu mimi.
Hebu ngoja kwanza. Lydia, ulishawahi kuingia chumbani kwa Patricia?
Mama, ngoja nikwambie ukweli. Huyu Patricia ndo aliyeniagiza mimi niende kwa mpenzi wake nikamtege kimapenzi ili ajue kama ni mwaminifu kwake. Na mimi nilifanya alivyoniagiza, lakini sikufanya chochote.
Mungu wangu. Hivi nyie watoto mna akili kweli? Hivi vichwa vyenu vinafanya kazi? Eh? Hivi mwanaume huwa anafanyiwa vituko vya namna hiyo? Mbona siwaelewi? Hebu mniambie sasa ili niweze kuwaelewa.
Na mimi hapo mama ndo nashangaa.
Kingine nataka unisaidie na pia nataka nijue, hivi kati yako wewe na Lydia kuna kitu kinachoendelea?
Naomba ufungashe vilivyo vyako urudi nyumbani.
Dada, naomba unisikilize, kuna jambo nataka niongee na.
Ina maana huwa mnawasiliana tu kila unapojisikia?
Patricia, hebu achana mawazo kama hayo. Afu ni bora ungemsikiliza ili ujue anataka kuongea nini.